Hii ni Mtoro TV.
Tatizo la nguvu za kiume. Moja katika jambo linalosababisha tatizo la nguvu za kiume ni kondom. Uume wa mwanamume ikipatikana ile stimulation, ukisimama, hautakiwi ubanwe na kitu kingine chochote zaidi ya ile njia ya mwanamke anayopita mwanamume. Na Mwenyezi Mungu alivyoumba ile nyama ya uume wa mwanamume na ile nyama ya uke wa mwanamke na yale majimaji yanayopatikana ndani yake ambayo inakuwa ndio vilainishi, huwezi ukalinganisha na kondom, iwe ya kiume au ya kike. Ile kondom akishavaa yule mwanamume, ule mpira unakwenda kubana uume wake. Katika ule uume wake unapokuwa imepatikana ile stimulation, umesimama, kuna mishipa ya damu na maji, haitakiwi ibanwe ile. Inapobanwa ndipo sasa unapopata matatizo sasa ya nguvu za kiume. Na yale mafuta yanayopatikana ndani yake hayajafikia ubora wa yale aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika zile harakati ili lifanyike tendo la jimai, ule ulaini unaopatikana. Nimetolea mfano hapa, wanachukua lile yai wanalitengenezea yale maji maji yale follicular fluid, wanalichanganya, alafu ndio wanakwenda kulipandikiza pale, lakini maji yale hayafikii yale aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtoto mwenyewe akishazaliwa, yule test tube baby, katika yale maji maji walioyatengeneza wao, anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Na ndiyo maana aliyekuwa rais wa Marekani Bill Clinton akasema mchezo huu ni mbaya, mtakuja kujaza mazuzu katika dunia, kwa sababu hata yule mtu hana maarifa hata ya kumtilia kiraka mwenzake kanzu yake ikitoboka. Na alipokuja kujamiana na huyu mwanadamu wa kawaida katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mwanamke alikufa kwa sababu nguvu zake za kiume zilikuwa ni kubwa, zimefikia katika kama vile nyati. Yule mwanamke alikufa. Sasa hali kadhalika na huku vile vile, ndio utakuta sasa hivi matatizo yamekuwa ni makubwa sana, kila unakokwenda vijana wadogo kabisa, shekhe, umekuja na dawa za nguvu za kiume, kondomu hizo zinakwenda zinaubana ule uume, yale maji yanayotakiwa yatembee mule katika mpango wa kibiolojia na kikemia na ile damu zinakuwa hazitembei, hatima yake unajitia ubovu. Hili nalo pia ni tatizo vile vile, kama zilivyokuwa dawa za uzazi wa mpango, vidonge, vitanzi, sindano, kwamba yule mwanamke ni lazima uzima wake kila mwezi, kama si mjamzito, lazima apate ada zake. Akishatumia zile dawa, zile ada zake hazipati, zaenda wapi? Hizi zitakuwa darasa zingine tutakuja kuzizungumza insha Allah taala. Asalamu alaikum.
Hii ni Mtoro TV.